Historia ya rangi za kucha ilianzia nchini China miaka 3000 iliyopita kabla ya Kristo. Nchini Misri, watu wa tabaka la chini walipaka rangi zisizokolea, ili hali jamii ya juu walipaka kucha zao rangi ya kahawia, nyekundu na hina. Hivi sasa urembo wa kucha umeimarishwa sana tofauti na miaka ya nyuma. Huduma ya usafishaji wa kucha kabla ya kupaka rangi umekuwa ukiwavutia watu wengi sana. Lakini je, vifaa vinavyotumiwa na wataalamu hawa ni salama? Hapa tunakutana na Jessica, binti anayejishughulisha na masuala ya urembo wa kucha. Yeye kwa upande wake anafahamu madhara ya kuchangia kifaa hiki.
Madhara yake kwanza, unaweza kupata magonjwa ya maambukizi kama vile ukimwi, ugonjwa wa ngozi.
Ni hatua gani wanapaswa kufuata ili kujikinga na maambukizi?
Na mimi kama mhudumu wa hii kazi natumia hatua ya kuambia wateja, mteja ukipenda unachukua uje na kifaa chako hiki kutoka nyumbani, aidha naweza nikakichukua hichi kifaa na kuchemsha na maji ya moto, then naendelea kuwatumia wateja ambao hawajaja nayo. Kwa mimi nawashauri wao wanakuja tu na vifaa vyao, kwa sababu kila mmoja na magonjwa yake. Sawa, naweza nikakisafisha, lakini maji ya moto bakteria hawawezi kutoka tu kwa maji ya moto. Sawa, wanaweza kuosha na maji ya moto. Bakteria wengine ni wakali pia, utaweza kupata magonjwa mengine zaidi na zaidi.
Kisha tukawauliza wapenzi wa huduma hiyo ikiwa kama wanaelewa madhara ya kuchangia kifaa hicho.
Madhara nayafahamu, maana kwanza kuna magonjwa ambayo yanaweza kuambukizwa kutumia kifaa hicho. Ni hicho tu.
Kiukweli mimi sifahamu. Kucha zangu naona yani hahitaji hicho kitu.
Nafahamu madhara ya kutumia hicho kidude kwa sababu kama tunavyoenda sehemu pa kutengenezea kucha, kuna kuja watu wengi wengi. Kwa hiyo unakuta mtu anatoka na ugonjwa wake wa fungus, kwa mfano vidole vyake kidogo kucha zake zina matatizo. Kwa hiyo unapotumia hicho kidude kama mnashare kidogo inakuwa kama sio vizuri vile. Kwa hiyo ina madhara tu mengi mengi, mojawapo ndo kama hiyo.
Na je, ni hatua gani wanazichukua kama walengwa ili kujiepusha kupata maambukizi?
Mimi kama mteja nikifika hapo huwa namwambia kwanza akioshe. Naambia naomba kwanza kisuuze kidogo, japokuwa naambia mimi najisikia sana, naomba kisuuze kwa sababu najali kidogo afya yangu. Hivyo ndo ninavyotumia.
Kwenye hatua naweza nikaamua kuja na kifaa changu mwenyewe binafsi kwamba niweze kutumia, lakini sio kwamba niweze kuchangia kile kile, ndio hivyo kwamba madhara yake ni magonjwa.
Swahilitimes hatukuishia hapo. Tulimtafuta daktari ambaye anatoa ufafanuzi wa kina kuelezea athari zinazoweza kutokea endapo watu watachangia kifaa hicho maarufu kama file.
Kwa majina naitwa James Swedi, ni medical scientist. Kimsingi athari ya kifaa hiki ipo hasa katika afya kwa kuwa huchangia katika uenezaji wa magonjwa mbalimbali kama HIV, homa ya ini, pamoja na magonjwa yanayohusiana na fungus, fungus za kucha pamoja na fungus za miguu. Lakini hatari ya kifaa hiki ipo kwa kiwango kidogo sana, na hii ni pale tu endapo kifaa hiki kitatumika muda mfupi tu baada ya kutumika kwa mteja ambaye tayari alikuwa na maambukizi ya ugonjwa akajeruhiwa kwa kifaa hiki. Kifaa hiki pengine kikagusa damu ya mteja ambaye tayari alikuwa ameathirika, moja kwa moja huyu mteja wa pili anaingia katika hatari ya maambukizi.
Daktari, ni hatua gani wanapaswa kufuata ili kujikinga na maambukizi?
Njia mbalimbali zinaweza zikatumika ikiwemo kuchemsha vifaa hivi pamoja na utakatishwaji, yani sterilization wa vifaa hivi. Lakini pia serikali ina kazi kubwa sana ya kufanya. Hii inamaanisha kwamba inatakiwa itoe mafunzo kwa watu wa huduma pamoja na wateja kujua namna gani wanaweza wakafanya utakatishwaji ili kutoa athari ya kifaa hiki kuambukiza magonjwa mbalimbali ambayo tumeyataja hapo.
Mpaka hapo sina la ziada mtazamaji. Usisahau kusubscribe, kulike na kushare pia. Kwa niaba ya muandaji wa kipindi hiki Norin, mimi ni Doreen.